Haka mzee.
Twende.
Mzee, mzee,
Ah, yani.
tukujaribishe kidogo mzee, tukujaribishe.
Twende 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 twende.
Na mtazamaji kumechangamka.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Begi ngoja niliweke hapa.
Mbona vipi?
Mzee Magoma yule pale mzee mwenyewe.
Hata hodi kupiga
Njoo muonyeshe.
hapo, kwa sababu hapa kuna ulinzi hapa. Wewe umeingiaje hapa?
Hapa majibu yale hayana meno, ndio maana nimepita mbio mbio tu.
Kwa hiyo umeingia moja kwa moja kiutemi, ndio maana.
Wamenielekeza tu majirani.
Sasa basi nikurudishe nikupeleke nje.
Amna hapana. Kurudi nje. Mimi nani naona alikuwa amekaa hapa, alikuwa mzee wangu naona umetulia hapa.
Eh bwana. Yaani hapa mimi nakusamehe kwanza kwa kuingia ndani bila hodi.
Bila hodi.
Sisi unajua Waswahili lazima upige hodi ndani.
Ni kweli kwa tamaduni zetu za sisi Waswahili ni lazima upige hodi ili uweze kukaribishwa.
Sana. Haya.
Kwanza mzee Magoma, shikamoo.
Marhaba, hujambo bwana?
Jambo. Ni mzee ambaye uko yani ni maarufu sana, yani kuliko hata wasanii wengine wanaofanya mziki pamoja na shughuli za sanaa ambazo zinawapa umaarufu. Unadhani ni kwa nini mzee Magoma ni maarufu kama wasanii au zaidi hata wasanii?
Inategemea fani na uliokuwa nayo, kwa sababu mwanamuziki ana fani yake ya mwanamuziki na mimi nina fani yangu ya kipaji cha soka.
Yeah. Kipaji cha soka.
Kwa hiyo hii mimi inaleta burudani kwanza ukitizama katika wanamuziki na ukitizama yani nishani ya muziki na football. Football inakuwa na watu wengi kulikoni muziki.
Mziki.
Kwa hiyo pamoja kwamba sisi wenyewe ndio tunapenda football, tunakwenda katika muziki, lakini bado katika muonekano football inakuwa iko juu sana kuliko muziki. Kwa hiyo lazima mimi niwe juu.
Lazima uwe juu.
Lazima niwe juu.
Na pia mimi clip ambayo ilinifanya nikakufahamu, kuna clip moja inasema kuna Mwarabu anakuja kuichukua Yanga, sijui kama sikosei. Ile kwa mbali taarifa za ndani.
Kwamba kwa ndani wewe ndo hiyo imekusuza wewe.
Hivi ile ikoje? Ni kweli kuna mzungu za ndani, kuna mzungu anataka kuja kuichukua Yanga?
Sio mzungu, Mwarabu.
Mwarabu.
Ni Mwarabu na ambaye lengo na madhumuni kwa wawa wenyewe wawekezaji ni kumuingiza yule bwana awe amekuja pale kujoint na kuichukua kuinunua klabu.
Kuinunua klabu
Lakini utainunuaje klabu wakati ina wanachama?
ina wanachama. Maana yake utaratibu wa kununua klabu inabidi ununue klabu pamoja na wanachama wake, au
Ni kwanza yeye aete hoja zake mezani.
alete hoja mezani.
Watu tuzijue hizo hoja zina msingi, zina manufaa kwetu sisi. Sio bwana, kwa sababu sisi hatuwezi kumuuzia mtu. Ile klabu haiuzwi. Ni klabu ambayo not for sale.
Haiuzwi. Yeah.
Sawa, eh? Klabu ambayo ina historia ya nchi.
Ina historia ya nchi.
Imebeba historia ya nchi. Sawa bwana, ukisema Yanga basi umeisema Tanzania.
Sawa sawa.
Ukisema Yanga umeisema jeshi la polisi.
Yeah.
Ukisema Yanga umesema JWTZ.
Yeah.
Sawa bwana?
Yeah.
Hizi commission zote za serikali ndogo ndogo zote zinaingia katika Yanga, kwa sababu ndio chanzo cha kuleta uhuru wa nchi hii.
Na ni chanzo cha kuleta uhuru, na ndio maana wameita timu ya wananchi.
Mtimu wa wananchi.
Aha, na Simba unadhani ina hivyo vigezo vya kuuzwa kwa sababu labda sio timu ya wananchi?
Simba siwezi kuatilia sana maanani, si ndio bwana? Kwa sababu nao wana wanachama vile vile.
Yeah.
Ina maana kwamba wanachama wake kubali hilo inawezekana.
Yeah. Inawezekana.
Lakini sasa sidhani, kwa sababu sisi ni doto na kulwa. Sawa eh?
Yani ni kama mapacha.
Kama mapacha. Kulwa akisema hili, akiona huyu kashaingia, mbona mwenzangu kaenda vizuri, huyu akubali.
Hakubali.
Sio? Sasa sisi tutakapokataa kuuzwa, kuuza klabu yetu, na Simba sidhani kama atakubali kuuza.
Yeah. Hawawezi wakakubali.
Haya, anajua kwamba tayari tushatokomea. Unajua ukishauza ni maamuzi ya mtu yule ambaye alonunua afanye nini sasa.
Sawa sawa.
Nyie mmemuuzia kisoka, lakini anaweza akaja pale Jangwani kwa mfano, anaweza akaja Jangwani akaba, si nimenunua, nimeamua tena mimi sitaki soka hapa, naweka parking ya magari na hiyo hoteli basi. Wewe utazungumza nini?
Huwezi kuzungumza.
Basi ndio liko hivyo.
Aisee, hongera sana. Na unadhani klabu ya Young Africans au klabu ya Simba Sports Club ikiuzwa, kwa mfano, ikiuzwa inaweza ikafanya Yanga ikapotea au ubora wa Yanga usionekane kwa sababu mpinzani wake mkubwa akawa ameondoka?
Hilo lipo.
Inawezekana?
Ikiuzwa ikiwa katika soka bado upinzani utakuwepo, lakini ikiuzwa yule alionunua ana maana yake nyingine, Yanga inapotea.
Yeah. Inapotea.
Na hautaonekana ubora wa Na
Hautaonekana ubora wa Yanga. kwa sababu hakuna timu ambayo itakayoleta upinzani ule kama vile ilivyokuwa Simba.
Okay.
Sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu Simba ina upinzani mkubwa na Yanga, kwa sababu Yanga yenyewe ndio imeizaa Simba. Sawa, baada ya kuizaa Simba, wale wanachama wa Yanga wamegawanyika, hao wengine wamekwenda huko Sunderland, hao wengine wamebaki Yanga African.
Kwa hiyo ukubwa wa Yanga unaitegemea sana Simba.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ukubwa wa Yanga unategemea Simba na ukubwa wa Simba unategemea Yanga Afrika.
Manake hata Yanga akimpiga Geita Gold goli 5 au 6 Watu hawashangai.
watu hawashangai. Wanaona kitu cha kawaida.
Okay.
Lakini sasa kama wakimpiga Simba watu wanashangaa. Kama hivi juzi Simba sasa amekataa kuingia uwanjani.
Yeah.
Alikuwa ale wiki goli 7.
Goli
Sasa kaziangalia zile goli 7 kama mimi siwezi kuingiza timu. Hapa tufanyeje? Hapa hamna njia tu kufanya, hapa tupeleke upinzani pale nalio uwanjani, tukishapeleka pale wale watakataa tu.
Watakataa tu.
Hatutaki sio kuingia, basi tunapata sababu. Ndivyo ilivyokuwa.
Yes.
Wanasomana hawa watu.
Wanasomana. Na imetokea hapa katikati mechi imeahirishwa, dabi ya Kariakoo. Na kwa wewe, kwa uelewa wako, unavyodhani sababu ni nani au sababu ni nini?
Sababu ni Simba.
Sababu ni Simba.
Kwa sababu ni Simba. Sababu ni Simba na bodi ya ligi.
Na bodi ya ligi.
Tukisema na bodi ya ligi tunamchukua na TFF na yeye.
TFF ya.
Si ndio chombo chake kile? Wote hawa watu watatu wote hapa Wanajumuika pamoja.
wanajumuika.
Kashfa ya Watergate ipo kati. Sawa bwana?
Okay.
Ni kwamba Yanga Simba. Ratiba ipo kwa TFF, si ndio bwana?
TFF, Okay.
Ndio walopanga ratiba zile. Kwa unapopanga ratiba ni kwamba iwapo kama kutakuwa na mchezo ambao unataka kuahirishwa, basi uahirishwe ndani ya masaa 24.
Ndani ya masaa 24. Na ile pale iliahirishwa ndani ya muda gani?
Uweze kuahirisha Masaa 8. Saa 8 inazungumzwa, kwa sababu asubuhi bodi ya ligi inasema mechi iko pale pale saa 4, watu wanakata tiketi wanaendelea, saa 8 wanasema mpira umeahirishwa.
Masaa 8. Na hivi unadhani vile viingilio vilirudishwa kwa wenye navyo?
Sijajua utaratibu gani ambao umetumika, sijajua mpaka dakika hii kama kurudishwa kama nini, sijajua bado.
Okay.
Sasa unakuta katika nchi zile zenye vurugu vurugu ingetokea matatizo makubwa.
Yangetokea matatizo pale.
Matatizo makubwa sana, kwa sababu hawa watu watatu hawa ndio wamechangia. Sasa leo tukichukulia mfano kama Simba sasa hivi.
Yeah.
Simba sasa hivi ndio anawakilisha Giant, sasa wanawakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho.
Ni kweli kabisa. Yes, ni kweli kabisa.
Sasa unaposhiriki katika kombe la Afrika, rekodi yako inaangaliwa na wale watu wanakuangalia wewe uko vipi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sawa? Ile mechi ya dabi ni kwamba tayari wale wa Al Masry walikuwepo hapo.
Yeah.
Wanataka kuangalia Simba wanapocheza. Bado kuna wale wa Marekani ambao walikuwa wametoka Marekani. Walikuwepo na wao wanataka kuangalia kuna maagenti pale wa kuuza wachezaji. Wanataka kuangalia Yanga kuna wachezaji wazuri, Simba kuna wachezaji wazuri. Ili tuuze. Unaona bwana? Tuwauze au tununue. Yote mawili yapo.
Yeah.
Ina maana kwamba Yanga wamekosa mapato, Simba wamekosa mapato ya wachezaji kwanza.
Ya wachezaji.
Serikali imekosa mapato ya kodi za wachezaji wale watakaouzwa.
Yeah.
Bado serikali imekosa mapato kwa mchezo ule, yani waingiaji wangeingia pale uwanjani, serikali ina fungu lake.
Na fungu lake.
Umeshaelewa?
Kwa hiyo wamekosesha mapato serikalini.
Wamekosesha mapato serikalini. Bado hawa wazungu hao walikuwa wanakwenda Serengeti. Unaona wale? Sasa pale wamevunja kwenda tena.
Wamevunja.
Unaona, kwa sababu wanakuta mbona pale weke hapa na kwa hivi. Bado kuna Waafrika wenzetu wametoka Uganda, ndege hapa zimetua kutoka Kongo. Unajua dabi ya nani ya Yanga na Simba inakamata Afrika Mashariki yote.
Eti?
Na kati, mpaka South Africa wenyewe huwa wanakaa wanaangalia dabi.
Yaani Wengine
Na wajumbe wanakuja hapa. Unaona? Ni dabi ambayo inapendeza yani. Yani huwezi kuamini kwamba hivi vilabu viwili ile dabi yao inavyochezwa uwanjani, unaweza ukasema hawa labda ni maadui, hata wakitoka nje watakuwa wako hivyo hivyo, lakini unakuta kwamba watu wanakumbatiana nje wamemaliza, bwana hii dabi.
Mashabiki wanakuwa na mzozo, lakini
wanakuwa na mzozo, na ukimwona shabiki mpaka anataka kupigana basi wewe sio shabiki.
Wewe sio shabiki Kweli kabisa.
Sio shabiki. Huyu ana mambo yake, ana uadui wake toka zamani, basi anataka kukufanyia. Lakini Yanga na Simba ina majina yao, watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Wanataniana tu hawa basi.
Wanataniana na hakuna ubaya.
Hakuna ugomvi.
Na hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Nimeshawahi kushuhudia ikichezwa mechi labda ni Young Africans labda na Azam. Kuna mashabiki wengine wa Simba wanavaa jezi za Yanga wanaenda kuangalia mpira. Yani wakienda pale wakiangalia mpira, kwa mfano kama inacheza Young Africans na Azam, mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Yanga wanaenda kuangalia mechi. Ikifungwa Yanga, wale wale waliovaa jezi za Yanga wanaanza kuzomea Wanaanza kuzomea na kushangilia kufurahi Yanga kufungwa. Hii unadhani kwanza labda turudi kwako, ni kweli au si kweli kwamba kuna mashabiki wa timu pinzani huwa wanavaa jezi za timu fulani ili kwenda kuwazomea?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Inatokea
Hata Yanga wenyewe huwa wanavaa jezi za Azam wakicheza na Simba, wanavaa jezi za Azam, ni washangiliaji wa Azam.
Simba
Lakini sasa baada ya hapo utakuta tayari hao
Hivi ni ndo moja ya utani wa jadi, unasherehesha shughuli.
ndio moja ya utani wa jadi, unasherehesha. Umeona iko hivyo.
Yes.
Kwa hata ile Simba umeona wamekataa kuingia, walikuwa wanajua kabisa sisi leo tukipigwa nyingi humu ndani ni kwamba benchi lazima livunjwe la ufundi. Sawa bwana.
Na samani, naomba nikusimamisha hapo. Unasema kwamba ile siku Yanga walikuwa wanapigwa wiki, kwa maana ya kwamba Simba walikuwa wanafungwa wiki goli 7, sio?
Simba walikuwa wanafungwa wiki.
Na wewe kama msema Goma, kwa sababu mechi iliahirishwa, haikuchezwa, wewe ulifahamu vipi kwamba Simba wanaenda kupigwa 7?
Na sisi unajua tuna mambo yetu ya kurujuani.
Yeah, okay.
Sawa eh? Tukishakuwa na mambo yetu ya kurujuani unakuwa tayari mchezo unauona wewe kabla bado haujachezwa.
Haujachezwa.
Sawa eh? Na hata sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia kwenye kurujuani yetu na tunafanya kurujuani, tulikuwa tunashangaa kwa nini Simba anafungwa 4 kipindi cha kwanza.
Okay.
Mbona mpira umekuwa mwepesi mno?
Mbona mpira umekuwa mwepesi?
Mbona mpira uko hivi? Kipindi cha pili mbona tunaona goli ziko. Sisi sana tunasikia bwana mpira umeahirishwa. Kumbe Simba walikuwa hawako jikoni, hawapiki.
Walikuwa hawapiki.
Walikuwa hawapiki, hata kurujuani yao walikuwa hawafanyi.
Yeah.
Walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi hatuingii uwanjani.
Hatujui, hatuingii uwanjani. Walikuwa na uhakika.
Kumbe sisi ndio maana ikawa hivi.
Na
kama wangeingia kweli ilikuwa balaa.
Ilikuwa balaa, walikuwa panachimbika.
Yaani mpaka sasa hivi ingekuwa nchi inatikisika.
Lakini Simba baada ya pale wakaja wakakutana na Dodoma Jiji, wakaja wakawatwanga 6, na ikasemekana kwamba zile 6 zilikuwa zinawahusu Yanga. Hii ikoje na?
Dodoma Jiji huwezi kumfananisha na Simba.
Huwezi kumfananisha na Simba.
Na Dodoma Jiji huwezi kumfananisha na Yanga. Ndio nakwambia vitu viwili tofauti.
Lakini pia inaonekana ni maandalizi makubwa na mazuri ambayo walikuwa wameyafanya. Huenda yangeweza hata kuija kuichakaza Yanga. Kama Dodoma Jiji sio mbovu sana, lakini mpaka kupigwa chuma 6. Unadhani hapa Yanga angejichanganya hapa hata 3 zilikuwa zinakosekana?
Kwa tuangalie kitu kimoja. Dodoma Jiji ndio nasema kwamba ni timu ndogo. Halafu bado Dodoma Jiji imepata accident hapa katikati. Unaona bwana, wachezaji wake wengi walikuwa wameumia umia. Hilo nalo linakuja pamoja katika mchezo. Udogo wake alikuwa nao na anacheza na Giant. Mshela bwana, Ni lazima yeye afungwe tu.
Ni lazima afungwe.
Ni lazima afungwe. Yaani hata kama hata ungejitahidi vipi, lakini katika 4 5 3 lazima wapigwe tu.
walikuwa wanapigwa. Na nyinyi kama Yanga ambao mnasema mlikuwa mna ubora, ambao mngekutana na timu ya Simba ambayo nayo iko vizuri, ambao wamewapiga Dodoma Jiji 6. Nyinyi mngekutana na Dodoma Jiji ambayo wale mnaona wabovu lakini wamewapiga chuma 6. Wale wabovu zaidi nyinyi mngewapiga ngapi?
Hapo sasa Kama mdudu mwenyewe anakula goli 7, yule atakula goli ngapi?
Dodoma Jiji.
Si 14 bwana.
Kwa hiyo hapo tukija kujumlisha inakuwa 14.
14. Huyo atachukua 7 na 7, 14.
Kwa hiyo Dodoma Jiji, ile mechi ya Dodoma Jiji pamoja na Simba, mngekutana wananchi pamoja na Dodoma Jiji, mngewatwanga chuma 14.
Kama ni wazuri wamekula goli 5. Sasa kwa nini wakiwa wabovu kama wetu tuwapige 14?
Kwa hiyo 14 zilikuwa waziwazi.
Zao tu, asikopeki.
Na unatuthibitishia wazi endapo wakikutana tena Yanga na Simba, watakula ngapi ndugu zetu?
Kwa kipindi hiki? Sisi sasa hivi hatuiwekei sana kucheza na Simba. Kwa sababu mpira una sheria zake.
Okay.
Mpira una kanuni.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na ndio maana tunasema kwamba kwa nini kanuni hazifanyi kazi? Sawa? Zifanye kazi kwa sababu sisi tumetimiza vile ambao walikuwa wanataka TFF. Mpira tarehe 8 tumepeleka timu uwanjani.
Wao hawajaja.
Wao hawajaja hawakuja. Sio bwana? Kwa hiyo sasa kama hawajaja, nini walichokifanya wao? Walichokifanya ni kwa hawa bodi ya ligi kuzuia marefali wasiingie uwanjani.
Okay.
Sawa? Nadhani Mguta juzi alikuwa anazungumza ule ni mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Anaongelea kabisa kwamba sisi tulifanya vile kuinusulisha Simba kwa sababu kulikuwa na adhabu 3 ambazo Simba walikuwa wapata. Sawa bwana?
Kwa zile zilikuwa zinaathiri.
Zinawaathiri wale Simba, wakaona sasa huyu ashushwe mpaka daraja tatu, maana ilikuwa Simba ashushwe marefari wangeingia wangemaliza mpira.
Okay.
Simba itakiwa ashushwe daraja tatu kwa sababu tayari barua chapeleka kwamba wao mapema tu kwamba waingize timu.
Wangemaliza mpira. Ah.
Unaona kosa walifanya Simba mapema tu wamepeleka walipojikanyaga pale na wakatoa sababu zao ziko mle ndani.
Ndo hapo walipojikanyaga.
Sio bwana?
Ehe.
Kwa sababu Yanga sasa wanaingia, watu wanashangaa huku Yanga wanaingia ingia vipi? Lakini wao sababu zao zipo pale katika ile barua. Kwa hiyo kuto kuingia kwa wao kulikuwa tayari wao wananyang'anywa pointi 3.
Okay.
Wananyang'anywa pointi 16 katika ligi zilizochukua pointi 16 zinaondoka, pointi 3 zikiwa za Yanga ambazo ziko nje ya 16.
16. Yeah. Mm. Mm.
Msela bwana, bado Simba wao wanalipa faini milioni 5. Sheria hiyo.
Na sheria ndio inavyosema.
Kipengele iko na TFF hiyo.
Kipo. Mm.
Msela bwana, na bado hawa wanatakiwa washuke daraja mpaka daraja la 3.
Bwana, kutokana na kosa ambalo walolifanya.
Walilofanya ile unaona bwana. Kwa hiyo Mguta mpaka anazungumza kitu kile, anasema kabisa kwamba tunakaa tunataka kutumia busara kwa Yanga, haswa Yanga, kwa sababu anasema haswa Yanga kwa sababu Yanga sio shagomea kwamba sisi hatujui hilo, hayo yote sisi hatuhusu.
Mm. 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 Haituhusu. Mm.
Sawa, sisi tunataka msome kanuni zinasemaje. Kwa hiyo inabidi hawa sasa wakae na Yanga wambembeleze.
Zinasemaje?
Yanga hataki na kashaandika barua, na mpaka sasa hivi wanachama wote wa Yanga wako katika msimamo mmoja wote, mpaka mimi mwenyewe vile vile kwamba niko katika msimamo mmoja, pamoja kwamba wale mabwana walikuwa kule mbele tuna tofauti zetu, lakini katika hili swala la Yanga tuko pamoja katika hili.
Wambembeleze. Msimamo mmoja. Na wewe upo msimamo mmoja kwamba mm. Mm. Tuko pamoja.
Msela bwana, ili kuitengeneza Yanga twende kule inapotakiwa.
Mm. Na labda nikisalia hapo hapo kwamba inasemekana Yanga hawakuwa na uhakika kwamba wataenda kuchukua pointi 3 katika ile mechi, na ndio maana baada ya Simba kuingia mitini wameamua kuandika barua kwa bodi ya ligi kuomba pointi 3, na hiyo inakuja kumaanisha kwamba labda walikuwa hawana uhakika kama wangeshinda, kwa sababu kama wana uhakika basi wangesubiri, kwa sababu wanajua hizi zetu tu. Je, huoni kama Yanga inaweza ikajidhihirishia udhaifu kwamba kuanza kung'ang'ania pointi 3 pamoja, yani pointi 3 ambazo hawajazitolea jasho?
Labda nikwambie kitu kimoja tu.
Yeah.
Asiyekuwa na uhakika hawezi kupeleka timu uwanjani.
Hawezi kupeleka timu uwanjani.
Aliyokuwa na uhakika ndio anayepeleka timu uwanjani. Sasa wewe ili hapo tu ile swali lako tu unaouliza, hebu jijibu wewe mwenyewe kwanza.
Okay.
Unalionaje? Ni nani?
Kwamba alikuwa na uhakika
Ndio maana akaingiza timu uwanjani.
baada ya kuona sasa, unajua ile pale inasemaga ya kwamba ukiwa unamtafuta mbaya wako, ukienda ukifungua geti ukiona hayupo, yani ukiona hayupo hapa ndani ya geti, kama humuogopi na uko tayari kupambana naye, unamfuata hadi ndani kwake, si ndio?
Ndio maana yake.
Kwa hiyo nyinyi mmeona kwamba amekwepa uwanjani, kwa hiyo mnamforce.
Kakwepa nje, sasa tuingie ndani tukipige.
Kwa sababu walijua labda Yanga amfahamu sheria za bodi ya ligi inasemaje kwamba
Na hiyo hivyo vitu hivyo tunachukulia kwamba bodi ya ligi zile sheria wanazichukua na vipengele vyao vinafanana na chama cha mpira CAF, sawa bwana, ambao ndio mwongozo wake wa TFF. Tunachukulia Simba sasa hivi ni mwakilishi wa klabu bingwa yani ligi kombe la shirikisho la Afrika. Amepangwa na Al Masry. Mechi ni Jumamosi, sawa bwana. Anatakiwa atoke hapa Dar es Salaam. Nakupa mfano, anatakiwa atoke hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Jumatano yuko Misri. Sawa? Jumatano ile inategemea kaingia saa ngapi. Akiingia asubuhi, jioni anaweza akafanya warm up.
Okay.
Sawa, lakini anafanya warm up katika uwanja wa kukodi.
Wa kukodi.
Umeelewa bwana?
Hautumii ule ambao unatakiwa kuchezewa.
Utumie ule. Atafanya mazoezi yao katika uwanja wa kukodi. Siku ya Alhamisi, watakodi vile vile uwanja. Ambapo Alhamisi tayari wajumbe pale wa chama cha mpira cha Misri tayari wawakilisha pale ili waende wakaangalie ule uwanja kwa ajili ya siku ya Ijumaa, wanatakiwa wakafanyia mazoezi katika uwanja ambao utakaocheza ule mpira.
Kwa maana hiyo, manake sheria zinavyosema kwamba uwanja husika yani uwanja utakaotumiwa katika mchezo husika hautakiwi kufanyiwa mazoezi na timu ambayo itakuja kucheza siku husika.
Unatakiwa, ndio maana nikakwambia hapa ni kwamba Jumatano na Alhamisi wanakodi.
Wanakodi uwanja.
Ijumaa wale wanatakiwa waende katika uwanja unaohusika ule wanataka kuchezea mechi Simba. Sio eh?
Aha, okay.
Sasa unakwenda uwanjani unakuta mabodi nini wale mabouncer wa Al Masry na manager wa uwanja nini anakuambia, Simba sisi hatujui kama Simba, sisi tunajua Simba anacheza kesho.
Mabouncer
Sio leo.
Ah, okay.
Leo sio hatuwezi kufungua mlango. Nini kinachofuata pale? Unatakiwa uchukue hatua gani? Upande ndege urudi au
Hatari sana.
hatari eh?
Kwa maana hiyo
Sasa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba wale wanatakiwa wacheze mpira wakiwa katika mpira ule unaochezea wakiwa katika rufaa. Yaani unaukatia rufaa ule mchezo. Unaona huku wanacheza lakini huku washaukatia rufaa.
Washokatia rufaa.
Ili matokeo mule ndani atakayotokea. Kikao kitakachokaa cha CAF kinatimiza yale majukumu kwamba hawa pamoja wameifunga Simba, lakini hawa mbona wamewafanyia Simba huni?
Mm. Mm.
Wananyang'anywa wale, wanapewa Simba.
Ah.
Hata mchezo wa Yanga walitakiwa wafanye hivyo.
Sasa walijichanganya wao mapema.
Wachanganye mapema.
Kwa hiyo kwa maana hiyo na wewe upande wako unaamini kwamba klabu ya Simba wanaweza kawa wanaamini ndo michezo yao.
Ndio michezo yao hiyo. Sasa sisi michezo kama ile tuna kitu kimoja ambacho sisi tunalaumu sana bodi ya ligi pamoja na TFF.
Mm.
Sawa bwana, ni kwamba hawa Simba mnawafanya wawe dekedeke katika nchi.
Ah, wana legelege afu wanachukulia poa.
Wanadeka. Elewa?
Mm.
Yaani mtoto ambaye mtoto wa mwisho katika kuzaliwa. Unajua kaka kanipiga.
Mm.
Wewe unachukua fimbo unakwenda kumpiga kakake.
Mm.
Kaka kafanya hivi.
Ah.
Ndio vile anavyofanya hivyo.
Sawa sawa.
Ushaelewa bwana? Kenda wanaamua tu maamuzi yao. Unaweza wakaamua tu wamefunga magoli mazuri tu, lakini kwa sababu wana uchungu, wana hasira, wakaamua ngoja tung'oe viti.
Mm.
Washafanya hivyo na Yanga.
Walishawahi kufanya hivyo ya.
Wakang'oa viti vyote kule kote, wakasafisha kuko kweupe, viti vyote ovyo ovyo.
Oh, hatari sana.
Lakini nini kile ambacho kilichofuata? Adhabu yake ni kwamba kiti kimoja shilingi 20,000 au shilingi 30,000. Wakapiga hesabu ya vile viti kwamba lipeni hivi viti. Sasa yule haoni tabu kitu kama kile kulipa.
Haoni tabu.
Hela sana nayo.
Hela nayo.
Anajua hii kumbe kitu cha kawaida. Kaja kurudia na Mwarabu tena kang'oa juzi.
Oh.
Sawa?
Kwa
Bado anapigwa tena deke deke.
kumbe ni adhabu ndogo.
Hesabu ndogo anadekezwa.
Okay. Kwa hiyo ilibidi iwe adhabu kubwa.
Sio bwana. Ilikuwa adhabu kubwa kiasi kwamba yeye akikaa asirudie tena kitendo kile. Tushakaa wakati fulani, ilikuwa ni 1990.
Mm.
Tunacheza pale shamba la bibi kabla uwanja Taifa bado.
Mm.
Shamba la bibi pale tunacheza na ligi hiyo na Simba wale.
Mm.
Sisi tulikuwa tumetoka Brazil Yanga. Sawa bwana, tumeingia uwanjani, wamecheza viatu sana, wamecheza kiatu sana kipindi kimoja.
Mm. Wanachapa watu viatu.
Unaona kupunguza ile nguvu ya Yanga. Lakini Yanga akawa wanacheza mpira wametulia, wala hawana matatizo.
Mm. Wa utulivu.
Wanajua kabisa hawa ni wetu.
Mm.
Tusio na wasiwasi nao. Pale akatoka nadhani goalkeeper alikuwa nani? Ni Mohamed kitu kama hicho.
Mwameja.
Nadhani kitu kama hicho.
Mm.
Kumbukumbu zangu zinavyonipa.
Mm.
Akaenda akampa maneno mabovu refari Hafidh Ali, alikuwa Mzanzibari wa Hafidh Ali.
Mm. Mm.
Unaona bwana, Hafidh Ali akazungumza, sawa mimi kutoa kadi kwa maana unaweza ukaruhusiwa hata kama half time ile mnatoka mchezaji kutokana unaweza ukampa kadi vile.
Eh. Ah, hata kama half time unampa kadi.
Lakini hata kama half time unampa kadi. Hata akiwa lize katika benchi pale kama anakutukana unampa kadi vile.
Sasa eh eh
Kwa hiyo refari hakufanya hivyo. Akamba simtarudi kipindi cha pili.
nitakuja kuwafidia huko.
Unaona bwana?
Eh.
Sasa ile neno wao kalishika kwamba hata kipindi cha pili anataka kutuonea nini nini, basi liko nje akachukua basi lao wao wakasepa.
Wakasepa.
Sisi tuko ndani, watu wamejaa, wametoa mapesa yao kumle ndani ya uwanja.
Ah,
Sio? Kuna adhabu gani? Adhabu zaidi kanyang'anywa na nini tu ushindi ule kapewa Yanga basi. Unaona? Sasa hawa wanakuwa dekedeke, wanadekezwa, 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 wanakuwa dekedeke.
wanadekezwa mno.
Ifikie wakati kwamba mnaangalia kabisa kwamba sasa hivi ili soka tunapokwendea kama level yetu sisi imepanda, vitu kama hivi tena visiwepo.
Visiwepo vitaumiza, vinatuumiza wote.
Hivi lazima sisi tuvikemea au unakaa mezani, angalia msafu wako unasema nini. Wape pointi zao Yanga.
Wape.
Hizi hazina upendeleo hizi.
Eh. Kwa hiyo nadhani hii hapa wapewe tu pointi zao.
Wapewe Yanga pointi zao na magoli yao matatu.
Na unadhani kitu gani kinachelewesha?
Kwa sababu ni yeye mwenyewe ndio alifanya hivyo.
Kitu gani kinachelewesha mpaka Yanga wanashindwa kupatiwa ufafanuzi haraka haraka kwamba bwana, hizi za kwenu ziko wazi, chukueni tu? Wanasiasa
Wanasiasa wa nchi hii wameingilia katika fani ya michezo.
wanaingiza siasa kwenye fani ya michezo.
Sasa ile fani ya michezo inakuwa inaharibika, yani kuna ugumu fulani unapatikana.
Ah, okay.
Yaani hata wale hawa wanasiasa wanaweza kawa wamewaambia jamani, hii ailesheni hiyo mechi.
Ah, okay.
Sio bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale wanashindwa kuamua wataamua vipi sasa.
Tutaamua vipi? Wakubwa washasema.
Na ndio maana wale wanakuambia tukishindwa tutawapelekea wenyewe wale serikali. Yaani wale walikuwa wamesema hivyo ndio watapelekea jamani, mwende nyinyi.
Ah. Amueni nyinyi mtakavyoamua.
Mguta makamu mwenyekiti wa TFF amezungumza hivyo. Wala ni wa bodi ya ligi ameongea.
Ah, okay. Manake baada ya kuona sasa hii hapa tutaonekana sisi wabaya.
Tuonekana sisi wabaya. Bata yule nani Kalia alipokuja hakutaka kusama.
Sawa sawa.
Yeye alichokifanya tunaye karopoka bibi. Akaingia katika mtego moja kwa moja.
Eh bwana.
Kuropoka, watu wanamwambia bwana wewe kaa pembeni.
Vipi tena? Weka pembeni.
Sawa bwana, tangaza kujiuzuru.
Eh.
Hii ni kashfa kubwa ya nchi, kashfa hii. Umekosesha mapato nchi.
Sio bwana kama mkufikiria mwanzo mlikuwa mnafanya kama masiara masiara.
Bwana,
Hii sasa ni kweli. Wewe unatakiwa ukae pembeni kwa sababu hii TFF wewe ukumilikishwa kwamba TFF itakuwa ni mali yako mpaka ufe.
ni kweli. Tulia.
Sawa?
I see.
Na wala hii TFF sio TFF ya urithi kwamba alifungua mirathi mahakamani yeye kati ya mmoja kurithi TFF. Hakuna.
Ah.
Na wengi viongozi viongozi wa sekta hizi hasa wa Afrika wanashindwa kujitathmini, kujitambua.
Mm. Mm.
Sio bwana, akishika sehemu anataka ashikilie yeye, yani iwe ile yeye akae kama miaka 16 16 akae pale atingishe mpaka ule mtu unakuwa hauna maua hauna nini.
Ah, anajisahau. Ah.
Akija mtu anze tena kunyesha mvua yenye kabisa mpaka sasa unakuwa kama watu unawafanya hawana akili vile.
Ah, hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Ah, kumbe watu ni wana akili wanajitambua.
Watanzania wengi, wewe mpaka sasa hivi uko hivi mpaka unakuja kwa sio kwamba ukusoma, umesoma lakini umeshindwa kupata sekta ambazo zile za kusoma kwa sababu nafasi ni chache.
Nimesoma ya. Ya.
Na wewe bado unahitaji, una mahitaji yako.
Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Na unahitaji kula, unataka kufanya nini, unataka kufanya nini, lazima ufanye uingie katika kitu kingine.
Lazima uingie katika mambo mengine.
Sasa mtu kama yule anatuletea mambo ya kijingajinga yule, wewe umesoma kwani uone kama anaziba nafasi yako?
Mm.
Kali anaziba nafasi yako.
Anaziba kweli kabisa.
Ambaye nafasi ya kuingia wewe sasa anaiziba yeye.
Eh.
Anakaa miaka 8 tayari anataka kugombea tena safari hii.
Ah.
Akigombea yule miaka 4 akipita atagombea tena miaka
Atagombea tena. Hizo ni tamaa za madaraka.
tayari washajiwekezea, yani kajiwekeza, ana kila kitu kashajijenga nini, lakini bado ana uroho.
Ana uroho.
Ndio maana katika zile nchi za wenzetu huko
Mm. Eh.
Afrika Magharibi huwa wapendagi vitu kama vile.
Eh.
Dakika mbili ushanyukwa risasi wewe, hata ukiwa rais wewe unaleta udikteta, watu wanakuchapa risasi, anaingia mwingine.
Unachapwa risasi, anaingia mwingine, hawataki kulaza damu.
Hawataki kulaza damu.
Ah, kweli kabisa. Umeona mzee Magoma huyo, kameramani sogea kidogo hapo hapo. Mzee Magoma huyo ameweza kuzungumza kwamba waliomshtaki amejaribu kufuatilia kesi mahakamani, imekuwa ngumu. Kwa hiyo sasa hivi mpango alionao ni anawapitia na mavisu huko huko nyumbani kwenu, na mtachomwa visu mpaka mkome. Na ameiba siri kidogo kwamba humo ndani ana mabisu yale ya Kimasai, akikuchomeka hivi linatoka na mbolea. Kwa hiyo kama umekula mali ya mzee Magoma, basi jiandae, anapita na mabisu huko huko nyumbani kwako. Ah, huoni kama utakuwa unawakosea wenzako kuwapitia na visu nyumbani kwao kudai hela?
Mimi nadhani hiyo hili liko kwako wewe kwenye kifua, hili kwa liko kwangu mimi.
Mm. Aha.
Mimi
Ah, tunajaribu kuwaibia siri wa Tanzania.
sawa, silio noiba ni yako wewe sasa, sio yangu mimi kutoka moyoni.
Mm.
Mimi sina kisu, sina kijiko.
Umeona? Eh. Eh.
Kijiko changu mimi ukiona ni cha kurogea chai tu basi.
Aha.
Sina bastola ndani, sina banduki kama Mwindi anavyosema.
Eh. Eh. Eh, banduki.
Banduki na bastola. Maana banduki wewe unaijua na bastola unaifahamu, Sina panga na kisu cha kukatia nyanya tu.
Eh, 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 eh. Basi.
Anayetaka kuja basi humu ndani aje.
Umeona amesema kwamba sio bisu tu na zile pliers zile za ufundi za kuminya hivi, kwa anaenda na waminya hivi kwenye vidole vyenu humu mpaka mueleze. Na ameweza kutuibia siri hapa kwamba wazee wa Yanga wako vizuri na hapa nyumbani kwake ndo kitawi kubwa kwa ajili ya uchawi na wazee wote. Na mzee Mpili wamesema hawaendani sawa kwa sababu amemdhulumu. Kuna uchawi aliununua juzi kwa ajili ya kwenda kuloga huko Sumbawanga, lakini hajarudisha. Mzee Mpili, mna muda gani tangu mtofautiane kwenye masuala yenu ya uchawi haya na mkawa mna utofauti mpaka ikafika stage ya mpigiani hata simu?
Sisi hatuko katika uchawi. Kwanza kama mimi Magoma, sio katika uchawi.
Eh, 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 ah, eh.
Mimi na adharia yangu kubwa ni sheria basi.
Ni sheria basi.
Basi, na nimekuwa mtundu katika katiba. Huwa napenda sana kujisomea vitabu na kinachoniongoza katika sheria mpaka kuja kuwapiga wana, jinsi ninavyowapiga wao nashangaa mimi nawapiga vipi.
Ah. Ndo kinachokuongoza kwenye sheria mpaka unaweza kuwapiga hata hao wanaowadai. Ah.
Sawa bwana eh? Lakini sasa sheria ndio hiyo iliyoshika hatamu. Lakini sasa watu wakiwa na hela wana uwezo wa kupindua ile sheria ikawa chini juu, juu chini.
Mm.
Sawa bwana?
Ah. Umeona amesema kwamba nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa inatawala.
Amesema nguvu ya pesa ni jicho la tatu, na amesema siku anavyoenda mahakamani basi mganga wake amemwambia aweze kujaza damu ya punda mdomoni, yani anakuwa amejaza damu ya punda mdomoni na hiyo hapo hata akizungumza hata mwanasheria haelewi hata anachokiongea. Na mzee Magoma, tukiwa mwishoni mwa kipindi chetu, labda mtu akisema labda sasa klabu ya Simba ina uhitaji wa wazee, na kutokana na wewe ni mtaalamu mzuri kwa masuala haya ya kulogaloga, una uwezo wa kujiunga au ikoje?
Kwanza mimi si mtaalamu wa kuroga. Mimi ni mtaalamu wa sheria.
Mtaalamu wa sheria.
Sawa eh?
Na ndio maana wanakuchukia watu.
Mimi mtaalamu wa sheria na upenda kulaya sana kwa watu maskini.
Aha.
Ambao wale wasiojiweza ndio mimi wanafunua macho na kuwaelezea.
Manake una roho ya Magufuli.
Niko hivyo ni kwamba kitu chochote kinapotokea bwana, hata hiki hakendi hivi. Kwani unasema hivyo na sisi kule kuna hela, yule mtu ana hela anaongoza klabu? Naambia hapana, yule hana hela. Unaona wenye hela ni sisi wanachama wa Yanga ndio wenye klabu yetu. Yule angekuwa na hela angeanzisha klabu yake. Lakini yule mpaka anakuja kwetu sisi, yule hana hela.
Hana hela.
Yeye anachuma huku kwetu.
Hana hela.
Anatuibia.
Umeona amesema kwamba viongozi wengi hawana hela, yeye ndo ana hela na hiyo klabu ya Yanga anainunua kwa sababu ana miti ya mikorosho huko Sumbawanga, na amesema hapa Kibungulu kipo ndani huko, anakuja kuinunua hiyo timu, yani wachezaji wote wataenda shambani, hakuna kucheza cheza, mnacheza. Uliona ndoa ya Aziz Ki, ulikuwepo?
Nimeangalia katika mitandao.
Hukwenda kwenye kushuhudia.
Sikuwepo kwa sababu ni si mtu mpaka ualikwe. Na mimi na upande wa pili hatuwezi kualikana sasa hivi. So mimi siko nao. Mimi naendelea kutokuwa nao.
Aha. Oh, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Okay.
Lakini nitakuwa na Yanga. Kwa sababu mimi kwanza Yanga kwanza, mtu baadaye.
Mambo mengine mbele. Sawa sawa.
Sawa.
Umeona amesema kwamba hawakumwalika kwa sababu ya uroho wake. Kuna harusi fulani walimwalika akarudi amevimbiwa, na ndio maana anapenda kuvaa kanzu kwa sababu tumbo lake linakuwa kubwa namna hii.
Wewe bwana wewe.
Mzee amefurahia kwa sababu hata mamizimu yake huko ndani amefurahi kweli kweli, na unasikia huko kuna nikuibie tu siri, huko ndani kuna masukule kama 10 na yenyewe amechekelea, amesema aliyopo hapo ni matombolonyo. Kwa hiyo amecheka na mzee amecheka. Ana vichekesho kweli kweli mzee wangu. Mwisho kabisa nilitaka tumalize kwa kusema kwamba unajua sisi ni watani wa jadi. Mimi ni Simba na nilitamani leo mzee Magoma uzungumze kwamba unaipenda klabu ya Simba, na kama ulivyoniibia siri kwamba umesema Yanga ni utopolo na hawawezi kufanya lolote na wewe ni gwiji na hata hii nyumba umejenga kwa sababu ya wizi wa hela hizo ambazo umeziiba kwenye klabu yao, na labda ututhibitishie hapa kwamba wewe ni jizi ambalo umejenga hata nyumba kwa hela za mshahara wa kumdhulumu mzee Mpili, lakini pia hii nyumba ni hela za Yanga.
Wajadi.
Hela za Yanga zimejenga hii nyumba, na huyu ndo jizi lenyewe. Mkienda kwenye kikao lenyewe linaanza kuwadanganya wahasibu kwamba mheshimiwa amesema nipatie hela. Sasa tulitaka uthibitishe hapa kwamba wewe ni Simba na unaipenda klabu ya Simba na Yanga kule upo kwa sababu ya hela tu.
Yaani mimi kwanza ukinichukulia swala la Simba, mimi nadhani kwamba sio tuchafuane sasa hivi au sio vipi?
Hapana. Umeona mzee ameweza
Kwa sababu
mzee ameweza
roho yangu ipo ndani ya Yanga.
Kweli kabisa. Umeona amesema yeye ni Simba na Simba, na amesema niweze kumletea surprise ambayo nimemletea kwa siku ya leo.
Sasa ukiniambia tena nende Simba
Na mimi ni mwandishi wako wa habari, najiita Kenge sasa hivi, najiita Kenge na niko vizuri.
bwana
Mtazamaji, nimemletea kajezi haka, nimemletea kajezi haka, nimemletea kajezi haka mzee.
wewe unavyoonekana sasa hivi yani wewe sasa hivi
Mzee,
yani
tukujaribishe kidogo mzee, tukujaribishe.
twende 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 twende.
Na mtazamaji, kumechangamka, mzee amechangamka. Rudi kamerani nyuma, rudi jamani, kumechangamka. Mzee huwa amechangamka.